Yes bana, mambo vipi? Bila shaka uko poa sana. Karibu tena ndani ya Balama Podcast na mimi ni Balama Tanzania. Siku ya leo bana, tunakwenda kuzungumza zaidi kuhusu jambo ambalo limetokea muda si mrefu. Nadhani ni usiku wa jana. Sasa sijajua niite usiku wa wapi, kwa sababu ilikuwa ni usiku, lakini sisi updates tumeanza kuzipata kuanzia asubuhi na kuendelea. Msanii Rayvanny amepiga show yake Dubai na tumeona like 2 days ago Rayvanny alikuwa akibang bang zaidi kwenye mitaa ya Dubai pale, lakini tumeona amepiga show yake ambayo imetikisa sana, na tumeona kuna video ambazo zimekuwa uploaded, zimekuwa published ambazo alikuwa akifanya show yeye pamoja na Nora Fatehi. Tumeona attention ya mashabiki, tumeona vibe ya mashabiki, lakini pia mashabiki ni watu ambao wamemsupport sana, ukizingatia pale sio Tanzania, pale sio Mbeya kwao, pengine Kyela, pale ni Dubai, nje kabisa, sio Afrika, sio Afrika na kati, sio Afrika Mashariki, ni nje, bara la Asia. Tunaona kabisa kwamba ni namna gani muziki au wameupeleka zaidi muziki wa Kitanzania juu. Ngoma ya Tetema amepiga pale na Nora Fatehi kutoka India bila shaka. So kwa kitu ambacho kimefanywa na Rayvanny, tunaona kabisa kwamba kwa juhudi zile na kwa kazi kama ile aliyoifanya, ana haki ya kutuletea tuzo kubwa. Haikuwa wrong kutuletea BET, haikuwa wrong kutuletea tuzo nyingine kubwa za kimataifa. Tunarudi nyuma baada ya kwenda mbele kwa msanii kama Marioo. Marioo ana kitu kikubwa sana cha kujifunza kwa Rayvanny. Marioo ni msanii ambaye mimi siwezi kumuita msanii wa kimataifa. Marioo ni msanii wa Tanzania. Marioo ni msanii ambaye kazi zake anazifanya lakini zinaishia Tanzania. Zikijitahidi sana zimeenda Kenya, zikijitahidi sana zimeenda Rwanda, hata Uganda hana jina, hapati training. Lakini tunaona kabisa anafanya kazi na Rayvanny, wanafanya kazi pamoja, Pere wanapiga pamoja, lakini mwisho wa siku yeye anaishia ndani, lakini Rayvanny anaenda nje zaidi kimataifa, sio nje ya Tanzania tu, lakini nje ya Afrika, bara la Asia, mbali zaidi. Kwa hiyo Marioo akiendelea na hiki kitu ambacho anakifanya, ataendelea kutufurahisha Watanzania, ataendelea kuwafurahisha Wakenya, ataendelea kuwafurahisha watu wa Rwanda pengine, lakini kwamba muziki wake hauwezi kwenda kimataifa. Ajitahidi angalau a make changes kwenye muziki wake, ajue namna gani ya kuengage, namna gani ya kushirikiana na wasanii wa nje, wasanii gani ambao wanashirikiana na wasanii wa nje. Aende Nigeria kwa wasanii wakubwa, pengine aombe kolabo. Aende South Africa kwa wasanii wakubwa, aombe kolabo. Sasa mwisho wa siku akisema aendelee kuimba na kina Lord Boy hapa chini, tutabaki kumsikia Tanzania tu. Hakuna international yoyote ambayo ataenda msanii kama Marioo. Bila shaka ni marafiki Marioo na Rayvanny, lakini sasa mwisho wa siku marafiki wa ndani tu, marafiki wa sebuleni, lakini mwisho wa siku Rayvanny anatoka anaenda Asia, Marioo anatoka anaenda Kigoma, anaenda Dar, anaenda Dodoma, anaenda Nairobi, anaenda Kigali. Ni kitu ambacho hakina maana yoyote kwa msanii kama Marioo. Kwa hiyo wote inaona kwamba Marioo ni msanii mzuri, lakini sasa ule uzuri wake auboreshe zaidi ili aende kimataifa. Kuna kuelekea basi ataishia kuchukua tuzo za Tanzania TMA, video bora ya mwaka ataendelea kuchukua, lakini hawezi kupata tuzo za kimataifa, never. Ndio maana mwisho wa siku mpaka kwenye Big Five huwezi kumkuta, pengine anajitetea pengine kwamba yeye mimi ni Big Five sijui nini, mimi sio kenge like that, lakini kwamba anastahili hayo madongo yote ambayo anayapata Marioo anastahili kuyapata.